Wimbi la ukatili dhidi ya wageni South Africa lazua hofu kubwa. Karibu mpendwa mtazamaji wa Lwinda TV Media, popote ulipo ulimwenguni, tunakukaribisha rasmi kuweza kufata taarifa zetu za habari kwa ufupi za siku ya leo ambazo zitagubikwa na hali ya usalama, mauaji, unyanyasaji na uporaji wa mali, ukatili ambao unaendelea huko South Africa dhidi ya wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali za Afrika kwenda South Africa. Hivyo raia wamechachamaa na kuanza kuleta mambo ya ukatili ambayo ilikuwa ni balaa kwa sasa huko nchini South Africa. Hali ya usalama kwa raia wa kigeni nchini South Africa imeendelea kuzorota kufuatia kuongezeka kwa matukio ya mauaji, unyanyasaji, uporaji wa mali na mashambulizi ya kikatili yanayowalenga wageni kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa maelfu ya wahamiaji wa kigeni wanaoishi nchini humo wanapitia kipindi kigumu cha maisha kutokana na vitendo vya vurugu vinaodaiwa kufanywa na baadhi ya raia wa South Africa. Wengi wamepoteza maisha, wengi wamejeruhiwa vibaya, huku wengine wakilazimika kujificha kwa hofu ya usalama wao. Baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo Ghana na Nigeria yameanza kuchukua hatua za kuwarejesha raia wao nyumbani ili kuwalinda dhidi ya hali hiyo. Hata hivyo, raia wa DRC Congo wanaoishi South Africa wanasema bado hawajapata msaada wa kutosha, huku wengine wao wakiendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama na kiuchumi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya Wakongomani wameomba msaada wa haraka kutoka kwa mamlaka husika na jumuiya ya kimataifa, wakisema maisha yao yako hatarini kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya ukatili.
Jambo jambo, Verite DRC, ambassade ya Congo Groupe Afrika Kusini. Nakuja hapa tena leo asubuhi ya leo, siku ya tano, ili kutoa sauti yangu kama gisi jana hata nimetoa sauti usiku, nimetoa audio ya 21 minute ma 20 minute na kwenda juu huko, ya kuomba msaada kwa watoto zetu wa Kongomani ambao wanasumbuka. Bana Kongo, batoto ya Kongo wanasumbuka sana, wengine bako malupango nje, basauze bako na mafimbo na bapolisi bako pale, bako nataka kuingia bakute manyumba, lakini polisi bado ingaliki nabambia hapana, msiingie, hamna batu. Banasema mko batu ndani, ifo batoke baende makwabo. Sasa hiyo hali inaleta uoga, hiyo hali inaogopesha sana kwa watoto wetu wenye kuwa mu interieur ya nchi Afrika du Sud, benye bako ma Eastern Cape, benye bako ma Cape Town, benye bako Durban, benye bako Free State, benye bako Mpumalanga, banalomba musaada. Tunajua ya kwamba baba yetu wa Kongo iko hapa, atatusaidia sisi. Banajua kwamba baba yetu ambasaderi wetu atatusaidia na sisi, atatuacha tukufe kama vile minyama mwinchi ya watu. Benye kuwa na dokima na wale wasiokuwa na dokima wote wanaomba msaada, maana wengine walikuja na Home Affairs hapa ikaba reject, ikabanyima mikanda. Wengine walikuwa na mikanda ime expire bakashindwa gisha kuirenouveler. Cela veut dire que gouvernement ya Afrique du Sud kupitia nani Home Affairs balianza kurejeter batu mapema, batu wako na mamikanda yabo yenye haiko valid tena kwa wakati huu. Sasa katika msaada kuwasaidia, hatutajali mikanda yabo, tutapenda tufanye tu interview. Tutaomba ambasade yetu tusaidie, tuweke batu ba lugha ine pale kumeza, surtout tupate batoto ya Est hata bawili wa kufanya interview kwa kujua kwamba hapa ni batoto yetu banataka kurudia nyumbani. Tutafanya mpango huo, ambasade tutatusaidia vraiment, tufanye mpango ya kusafirisha ndugu zetu babatumia mabisi kwenye bako juu. Ni vigumu sana wao kutoka kwenye maprovinsi kwenye bako kufika hapa Pretoria ni vigumu sana.
Kwa hiyo tutaomba na sisi mtusaidie, tuwatumie hata mabisi kwenye bako bisi kwenda Bloemfontein, ya kwenda Cape Town, ya kwenda Eastern Cape, ya kwenda Durban, ya kwenda Mpumalanga na kwengineko kwenye wakongomani bako. Tutabauliza bote, tuambie kila batu kwenye bako bangalie gisa kujiregroupe fasi moja na bisi bakamate pale kubaleta bapate usafiri. Tunaomba kabisa, tunaomba, watoto wanalia sana. Namba yangu depo iliingia kwenye mamedia kuwapatia maformulaire mpaka hivi, manake sikae tena kimya bila kupata macall ma message za kufika, mzee, mambo inaendaje huku sasa tutoki tena. Tuko na 2 semaines tutoki manyumba, tuko na une semaine tutoki manyumba, tuko hapa tushacha makazi shafungiwa, bashanyang'anya kila kitu. Mtusaidie haraka ntukana si tutoke mwa nchi hii. Bengine bako na batoto, bengine bako na banamke, bengine ni bacélibataire. Kwa hiyo wanaomba msaada, tubasaidie bapate kutoka mwinchi ya watu. Mwenye nyumba akwambia toka nyumba yangu, unapaswa kutoka. Ukikataa kutoka nyumba ya mtu, manake unataka kufanya vita na mwenye nyumba. Manake umejiandaa wewe sasa kwa vita na mwenye nyumba. Akishakwambia sikutaki tena, basi wewe tafuta nyumba ingine kwa utahamia. Na sisi nchi hii kama inasema kwamba haitaki tena banani batoto ya Kongo, kumbe bakongole wako na nchi yabo, babarudishe, babapeleke kwabo. Tutaomba ombi lingine kwa serikali yetu ya Kongo. Kuna watu ambao wametoka miaka mingi na hawana tena makao. Malgré banaonesha tarudia Lubumbashi, lakini huenda habana bandugu pale Lubumbashi, habana familia pale Lubumbashi, batafikia wapi? Tutaomba tena gouvernement congolais itayarisha hata partie moja ya bulongo, hata mpori moja hivi, ibapatie fasi, babapatie hata mahema, bajenge mlango moja moja, kila mtu apate na hema funike, bajiintégrer mwinchi yabo ya Kongo. Batazoea maisha. Bakongomani ni bahasla, ni watu wanajua kujitafutia maisha yabo, batajiintégrer mu Lubumbashi. Tunajua kwamba tuko na bakimbizi mwa hii nchi, balitoka Kinshasa, wengine bako hapa, bakutoka Mbuji-Mayi, Kananga, Malubumbashi bako hapa, lakini majorité ya benye kuwa hapa hivi ni batoto ya Est. La plupart inaweza kufika hata 60% batoto ya Est kutoka Bukavu, Uvira, Fizi, Mwenga, hata na wengine kutoka Goma bako eko. Sasa bale bote utajikuta habana mafamille mu Lubumbashi, na hapa bameshambiliwa batoke. Je, tutabaacha ikuwe sacrifice mwa nchi hii? Je, tutabatetea na sisi watoto yetu? Basi tubaandalie nafasi, tuwapatie hata terrain moja kuna taenda kuwekwa pale, wafikie pale, kuliko kufikia kwa mtu baende kuwa banaanza kushemangwa tena, amekuja kutoka saa sita, amekuja na nini? Bora apewe hema, ajenge nyumba yake kwa taikala, akule hata kikwanga na familia yake, apige usingizi ndani ya nchi yake ya Kongo kwenye hakuna mnyanyaso. Hii ni ombi ninakuja nalo kwa watoto wa Kongo ambao wamenipatia malalamiko zao, bamenipa kilio chao kenye banalia, wanataka msaada kwa serikali yetu. Nafikiri kwamba sauti hii itafikia viongozi wetu. Kiongozi numéro 1 wetu hapa Afrique du Sud ni ambassadeur wetu, mheshimiwa baba yetu John Nyakeru, atasikia sauti hii ya malalamiko ya watoto wa Kongo wakiomba msaada. Na sauti pia hii imfikie baba yetu, baba wa Kongo, wa Wakongomani wote, Mheshimiwa Antoine Felix Tshilombo, atusaidie, asikie malalamiko ya watoto wa Kongo wanalia, wanaomba msaada. Tunaomba tafadhali, mwenye kuomba haiko kama vile mwanaiba. Hata maandiko yanasema aombaye atapewa, atafutaye atapata, na abishaye atafunguliwa. Watoto wa Kongo wanapiga hodi ku milango ya Kongo kupata gisa kurudia katika nchi yao. Tunaomba kabisa mfanye mpango, mtusaidie watoto watoke katika nchi hii. Kwa wale ambao wameshaathirika, wasiendelee kupata matraumatize tena za akili zao. Asante. Alikuwa ni msemaji wa watoto wa Kongo, tena kiongozi représentant ya kizalendo mwa Afrika Kusini, Mzee Ndundu Ezekiel.
Kinachozua maswali kwa wengi ni ukimya unaodaiwa na serikali ya South Africa kuhusu matukio hayo, huku baadhi ya wachambuzi wakieleza kuwa kiwango cha vurugu kinachoshuhudiwa sasa ni kikubwa zaidi kuliko matukio yaliyowahi kutokea hapo awali. Wanasema mauaji ya waziwazi na mashambulizi dhidi ya wageni yameongezeka kwa kiwango cha kutisha sana. Ingawa sababu halisi za matukio hayo bado hazijabainika rasmi, baadhi ya wakazi wa South Africa wanadai kuwa ongezeko la idadi ya wageni nchini humo limechangia changamoto za kiuchumi na ushindani wa fursa za ajira, jambo ambalo linaelezwa kuwa chanzo cha baadhi ya migogoro inayoshuhudiwa. Wadau wa haki za kibinadamu wanaendelea kutoa wito kwa serikali ya South Africa kuchukua hatua madhubuti za kurejesha usalama, kulinda maisha ya wageni na kuhakikisha waliohusika na vitendo vya ukatili wanachukuliwa hatua za kisheria. Ni hapa tumefika mwisho wa taarifa yetu kwa ufupi kutoka kitengo hichi cha habari cha Lwinda TV Media. Usikose kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare habari hizi kwa wote, ili serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kufanya lolote kwa wananchi ambao wanapatikana huko South Africa. Na utuachie komenti yako, utuambie ni namna gani unapokea taarifa hizi na namna gani Wakongomani ambao wanapatikana huko na wageni wa Kiafrika ambao wanapatikana South Africa wanaweza kusaidiwa namna gani.